Yani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada mlimbwende kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, Zuhura Osmani Kopa aka Zuchu. Moja ya posti ambayo Zuchu ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ni posti ambayo inasikitisha kidogo. Ni posti ambayo inaonyesha Zuchu ameugua ghafla. Posti hii bana ina kama dakika 48 toka mimi nimeiona, lakini Zuchu amekuja na kusema kwamba Corona leave me alone. Yani Corona leave me alone. Sasa wadau mbalimbali wamekuja na kuanza kujiuliza maswali mengi sana na kusema kwamba hivi hii kitu imerudi, yani ugonjwa huu huenda umerudi. Siku za hivi karibuni tulimuona Kajala Masanja akidai ya kwamba na yeye anaumwa ugonjwa huo wa corona. Aliposti akasema kwamba jamani naumwa, lakini ugonjwa ambao alikuwa unamsumbua ni corona. Posti hiyo hiyo hata Juma Lokole naye ameiposti na kusema kwamba corona, kaika emoji za kushangaa sana. Akasema pole pole Zuhura, pole sana Zuchu. Lakini wadau mbalimbali wamekuja kaandika komenti zao nyingi sana baada tu ya Zuhura kuiposti posti hii akidai ya kwamba corona inamsumbua. Sasa maoni yamekuwa mengi na sisi tumeona tuyapitie maoni hayo, wengi wakimpa pole sana, wengi wakijiuliza huenda lisemwalo lipo, huenda corona imerudi. Kwa hiyo inapaswa tujikinge jamani, tujikingeni. Corona ni ugonjwa mbaya sana. Nadhani mnafahamu sekeseke ambalo limetukuta miaka kadhaa huko nyuma, kama mwaka jana, mwaka juzi. Nadhani mnafahamu kitu ambacho dunia ilikumbwa baada tu ya ugonjwa huu kuendelea kushamiri kote duniani. Watu walifungiwa ndani, raha ya maisha ilikosekana. Ndugu yako huwezi ukamsalimia kwa kushikana naye mikono, unamsalimia kama vile umemuibia. Unajua mwizi akikuibia anakuwa anakusalimia kwa mbali mbali, yani anakusalimia yupo chaki chaki. Ndio dunia ilipokuwa imefikia. Lakini sasa hivi amani ipo shwari, tunasalimiana kwa kukumbatiana. Lakini kipindi hicho jamani, watu tulikuwa tunasalimiana tukiwa mita karibia ngapi? Hebu tupitie maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba tukio moja tu kapata corona. Hivi jamani wenzetu wanatoa wapi corona na hawajaenda China? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni arudi shule huyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo aseme live, live jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona hizi corona apati Juma Lokole kila siku mtaani kumenoga, au Mondi kapewa na yule demu wa Sauzi mpaka kampa na Zuchu. Lakini huyu hapa akasema ise pole sana mami, corona ni ugonjwa mbaya sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi umekuwa kama malaria, ni kujitangaza wewe mwenyewe. Yaani ugonjwa huu umekuwa kama malaria, ni kujitangaza mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliyesema hajapenda matako kapenda kifua, huyo huyo leo kaandika corona. Mapenzi hayaaminiki kama wambea wa Insta jamani. Oh, eti aliyesema hajapenda matako kapenda kifua, huyo huyo leo kaandika corona, mapenzi hayaaminiki kama wambea wa Insta jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba level not live. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba stress za Fantana hizi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi ni live au live. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hana lolote jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba au saizi ukisalitiwa ndio unapata corona. Au sasa hivi jamani, ukisalitiwa ndo unapata corona jamani. Watu wanauliza siku hizi ukisalitiwa unapata corona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama wewe ni mlevi wala usihofie corona, haiwezi ogelea kwa damu chungu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimeenda Nimeenda kugugo acha live. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ipo hivi hata hatrendi kama mwanzo, ataishia hivi hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba fahamu mambo yanaongeza utamu kwenye mahaba, live me hour. Lakini huyu hapa eti live I'm alone. Lakini huyu hapa Kiingereza cha ukubwani ni shida sana jamani. Lakini hapa kwenye live sasa alone, umetuacha midomo wazi, pole lakini Zuchu. Lakini huyu hapa akasema kwamba tujikinge jamani, korona ni ugonjwa mbaya sana. Kila mmoja amezungumza la kwake, wengine wakikosoa alichokiandika Zuchu, wakisema amekosea kuandika live, wengine wakisema pole sana, wengine wakisema tukio moja tu mtu mpaka ameugua korona, wengine wakisema kwamba mtu kumbe siku hizi akiugua korona, mtu akiugua korona ni mtu akipigwa tukio, mtu akitendwa anakuwa ameugua korona jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini sisi kama Safi Online tunakupa pole sana Zuchu, na Mwenyezi Mungu akuponye kwa uharaka ili urudi kwenye majukumu yako ya kila siku. Tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu na kila aliye mgonjwa, kama ni mwanafamilia au mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, tunamwombea sana arudishiwe afya yake kama ilivyokuwa ada.